Tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema Radio Jambo, ni Geoffrey Omar, ana miaka 37 kutoka Nyamira County. Naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Lilian Nyanduko ambaye pia ana miaka 37. Tumekuwa kwa ndoa for 17 years na tuko na watoto watano. Nilimpata na mmoja, alafu mimi na yeye tukapata watatu, kisha akapata mwingine nje. We hey.
Hey. Eh?
Nilikosana na bibi yangu April 2024 baada ya yeye kukaa tu nyumbani na nikijaribu kumfungulia biashara anasema haelewi. Kwa hivi sasa mimi niko Nairobi kikazi na yeye yako Nyamira.
Do.
We, hii ni interesting.
Very.
Yaani alipata anyway, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Geoffrey.
Please enter your password. Thank you.
I hope sasa itakuwa sawa. Wacha tumtafute Bwana Omar ili tuone vile tunasaidia kesi yake hapa patanisho.
Things to never do in a rush. Number 1, fall in love. Number 2.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Hello.
Halo Bwana Omar, habari gani?
Salama sana.
Ehe, uko mahali unaweza ongea vizuri?
Eh, naweza ongea.
Haya, hebu tuambie kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Okay, mke wangu tumekaa na yeye miaka 17.
Ehe.
Alafu tumeendelea tu vizuri kutoka hapo nyuma, na sasa ikafikia tu mahali nikaenda job. Sasa nikafanya job huku nje nje tu kutafuta vibarua vibarua tu kufanya fanya tu huku na huku. Alafu sasa ikafika mahali nikimfungulia biashara anafanya kidogo, alafu ananiambia ana pesa. Sasa anashindwa anapeleka wapi pesa. Alafu ikafikia mahali sasa namuuliza, sasa tukiendelea namna hii itakuwa aje? Akaniambia ati wewe, mimi sitaki mambo yako, nataka ulinileta unilishe. Sasa nikashindwa, nilimleta nimulishe aje? Sasa nikashindwa kuelewa na yeye. Bado anasikia tu mambo ya kwao, mambo ya kwao ndio huwa ananikanganya naye kabisa, hata simuelewi.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi huyu mke wako?
Yuko kwao, nasikia kwao.
Alienda kwao. Na umejaribu kumfuata kule kwao?
Huko kwao, okay. Niliendanga kwao, kuna wakati alihama tena hivyo hivyo, nikamfuata hapo kwao, kwenda kwao karibu wanitwange huko.
Kwa hivyo hujaenda kwao kwa sababu mara ya kwanza ulienda ulipigwa.
Mara ya kwanza nilienda sikupigwa, lakini walikuwa karibu kunipiga kwa sababu nilienda huko wakanitisha mali. So nikawaambia nitawapatia.
Kwa hivyo hujalipa mahari?
Nililipa.
Okay, na pia kwa hii SMS yako unasema eti huyu mke wako alikuja na mtoto, eh?
Eh, alikuja na mtoto
Na mkapata watoto watatu naye.
akapata watatu.
Na tena unasema kwamba mkiwa kwa ndoa akapata mtoto nje nje tena.
Eh, alipata mwingine nje sasa ambaye ni mdogo.
Wewe ukakubali hiyo?
Eh, nilikubali nikamsamea tu.
Ukamsamea.
Nikamsamea ikaisha.
Na alisema kwa nini aliamua kupata mtoto nje?
Okay, kuna simu nilikuwa nikipata kwa simu yake. Jina ya mtu ambaye anajua.
Okay, ndugu yangu, kwa sababu hamna muda, nieleze tu alikwambia ni kwa nini alipata mtoto nje ya ndoa?
Aha. Okay, sasa hiyo hakunielezea, hakutaka kunielezea ndani, na niliona nikiendelea kuchunguza hiyo tutakosana na tu.
Lakini ulimsamehe na ukasema msonge mbele.
Hiyo nilimsamea tu.
We? Okay. Haya, wacha basi tumtafute tusikie nasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ndio. Okay.
Haya, usikate simu tafadhali. Wacha tumtafute, anaitwa nani huyu?
Kwa Lilian.
Lilian, eh? Wacha tutafute Lilian. Haya, tunaendelea na mambo hapa. Ningependa kumpigia Lilian
Please enter your password.
ili tusikie wasemaje
Thank you.
na tuone kama wataweza kupatana na Bwana Omar ambaye anasema bado anamuhitaji.
Pia anasema akimfungulia biashara inaanguka. Sasa nashangaa mambo vipi? Okay, nashangaa kwa nini
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
hiyo ni network.
Yani network.
Kwa hivyo tujaribu tena, eh?
Yes.
Please enter your password. Thank you.
Tunajaribu kumpata Bi Lilian ili aweze kuzungumza na tuone kama wataweza kupatana na Bwana Omar ama Geoffrey ukipenda. Inaonekana kwamba hii simu kuna shida ya network. Unaona vile inakawia.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Oh.
Natafuta tafuta.
Atapatikana kweli. Bwana Omar,
Yes.
nimejaribu kupigia mko wako lakini inaniambia ni kama hapatikani. Sijui kama ni shida ya network.
Wako mahali anakuanga kuna network. Isipokuwa sasa inaweza kuwa amezima kwa sababu kuna pesa alikuwa amechukua ya chama akatoroka naye, nasikia.
Pesa ya nani?
Pesa ya chama hii loan, mambo ya loan ya mama hii. Huenda akaogopa kuongea kwa sababu anaweza jua ati wao ndio wanampigia kasima.
Okay, hiyo ni pesa ya chama hapo mali huko, yaani nyumbani kwako hapo.
Akiwa nyumbani alichukua loan akatoroka naye.
Sasa wacha nikuulize bwana, au kwanza kabisa alienda na watoto ama aliacha watoto?
Alienda na watoto wote, alafu kufika kwao akafukuza hao watatu, akawapandisha pikipiki akawaambia nendeni kwenyu.
Watatu ambao ulipata nao. Ulipata naye.
Yes.
Hao watatu ambao mulipata naye aliwarudisha kwako.
Alifika kwao akawapandisha pikipiki akawaambia nendeni kwenyu.
Kwa hivyo uliweza kuwapokea.
Niliweza kupokea, sasa wako nyumbani.
Sasa nikuulize bwana Geoffrey.
Yes, Gidi.
Huyu ni mke ambaye amekufanyia mambo yote. Amezaa mpaka nje ya ndoa mkiwa na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Ametoroka akaenda kwao.
Ndio.
Akarudisha watoto, akachukua watoto akarudisha watoto wako.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umemfungulia biashara ameangusha.
Ndio.
Bado unataka kurudiana na yeye?
Sasa hili nilikuwa nataka msimamo wake,
Eh.
kwa sababu nilikuwa
Ulikuwa umefanya nini?
nimelipa mahali.
Ulikuwa umelipa mahari.
Ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake. Yaani si ati nilikuwa nataka nirudiane na yeye sana, kwa sababu nilikuwa nataka msimamo wake tu.
Ndugu yangu unanikanganya. Hakuna kitu kama utake kurudiana na yeye sana. Eh? Aidha unataka kurudiana na yeye ama utaki kurudiana na yeye. Eh?
Na ujue
Eh.
Gidi
Ongea na kusikia.
wakati alienda alinitukana vibaya.
Eh. Unajua unanikanganya sana.
So nilikuwa nataka msimamo wake, nijue msimamo wake uko wapi.
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo. Shikilia hapo kidogo. Huyu jamaa mimi naona amechanganikiwa. Lakini wacha nijaribu kwa sababu producer aniambia kwamba huyu mwanadada anaweza patikana.
Okay.
Kwa hivyo wacha nimtafute. Lakini
Please enter your password.
tunataka kujua msimamo wake. Eh?
Mtu ashakurudishia watoto.
Thank you.
Amekurudishia watoto, amekutukana, biashara ameangusha. Eh?
Anyway.
Wacha tumtafute kwa sababu producer aniambia ni kama ndio amepatikana. Sasa amewasha simu na sasa haishikwi jamani.
Nafikiri ni watu wa deni.
Hello?
Hey, hey.
Lilian, habari gani?
Nani?
Habari gani?
Wewe ni nani?
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi.
Unaweza ongea Lilian?
Kutoka wapi?
Natoka Radio Jambo Nairobi, Radio Jambo.
Eh?
Natoka Radio Jambo.
Aye ne barimo gwe mukora.
Mimi si mkora jamani. Mimi si mkora Lilian. Ni Geoffrey Omar anataka kuongea na yeye. Lilian. Hello. Lilian amekata simu. Amedhani sisi ni wale watu wa kamiti.
Eh.
Umesikia akisema mkora.
Ni wakora. Eh. Can you imagine?
Haya, wacha tumtafute tena.
Ai.
We will not give up, eh. Wacha tumtafute tena. Nimeona amedhani labda sisi ni wakora. Haya, wacha tumtafute tena ili
Please enter your password.
tuone kama ataweza kubali kuongea.
Thank you.
Najaribu mara nyingine ili tuweze kumpata Lilian na aweze kuzungumza, kwa sababu jamaa naye anasema yeye angependa kujua msimamo wake. Sasa ashiki simu tena. Na alikuwa na mtoto mdogo hapo, ama huyu ndio ule mtoto
Alipata juzi juzi.
Hii tutaweza kweli? Okay. Sidhani kama huyu mwanadada atakuwa tayari kuzungumza. Wacha nijaribu mara nyingine.
Please enter your password.
Ikiwa itashindikana basi
Tutakubali.
itabidi tukubali.
Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Lilian tena ili tuone kama wataweza kuelewana na huyu ndugu, ama walikosana na huyu jamaa akaenda zake ndiye akapata mtoto na akarudi.
Inawezekana.
Inaweza kuwa ni possibility pia, eh? Okay, sidhani kama huyu mwanadada yuko tayari kuzungumza, kwa hivyo itabidi tukubali. Labda turudi kwa Omar. Omar, vipi?
Yes, Gidi.
Hiyo ilikuwa sauti ya mke wako?
Ilikuwa yeye.
Lakini tunajaribu kupiga tena sasa, ashiki simu tena.
Sasa ni mimi nilikuwa nataka tu nijue msomo wake iko wapi. Lakini sasa kama imekuwa hivyo ni sawa tu.
Kuna swala, jambo fulani sidhani kama una tuweka wazi ndugu yangu, eh?
Ndio.
Huyu mkako, huyu mtoto ambaye alipata nje wakati mlikuwa mmekosana akaenda zake, ama akiwa tu ndani ya ndoa?
Akiwa ndani ya ndoa tu.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kazi nje nje.
Ulikuwa nje
Kazi huku nje nje tu.
kwa muda gani?
Kama miezi 3 4 hapo hivyo.
Kurudi ukapata na mimba.
Nikarudi, kurudi kwenda nyumbani kwanza, nilitoka nyumbani ndio nikamaliza miezi 3 ndio.
Ndugu yangu, jibu maswali yangu, sitaki story nyingine. Niambie tu vile ulirudi ukapata kwa na mimba.
Okay, nilikuja nyumbani nikiwa kazi nje,
Ukapata na mimba.
nikakaa na yeye la siku kama 3 hivi, nikaenda kazi kumaliza kazi miezi 3 ndio ananiambia, miezi 4 ndio ananiambia unajua nilikuwa na mimba.
Na akakwambia ni mimba yako ama alikwambia ni ya mtu mwingine?
Mimi aliniambia ni yangu.
Okay, lakini baadaye,
Ala. Baadaye nikaanza kuhesabu miezi, nikapata ziendani.
okay, niambie baadaye akakwambia ni mimba yako ama si yake, si yako.
Akaniambia ni yangu.
Okay, na ulijuaje kwamba sasa huyu mtoto si wako?
Nilikubali, hata roho yangu ilikuwa imekataa.
Kwa hivyo sasa hivi unajua mtoto ni wako ama si wako? Sikuelewi ndugu yangu.
Si mtoto si wangu.
Sio wako. Alikuambia ama wewe ndio ulijua, uligundua mwenyewe?
Mimi ndio niligundua na nikamwambia.
Okay, na akakubali kwamba mtoto si wako.
Hakukubali, alinipinga.
Kwa hivyo hadi wa leo yeye anajua huyu ni mtoto wako.
Anajua hiyo.
Na kwa nini alikurudishia watatu na kabaki nao wawili?
So Gidi, hiyo ndio inanikanganya, lakini
Hiyo ndio. Okay. Haya, najua umechanganyikiwa ndugu yangu, lakini ningependa wanajambo waweze kupatia ushauri, eh?
Ndio Gidi.
Kwa hivyo wewe tuliapo, weka Radio Jambo ili wanajambo waweze kupatia ushauri. Lakini ikiwa labda mke wako anasikiza, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie Lilian ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Gidi, mimi naweza mwambia tu watu wako wamemwambia maneno yenye naweza msaidia. Hao watu wako kama wamemwambia maneno yenye naweza ameona inaweza msaidia kwa maisha yake, ni sawa tu, aendelee tu kulinda hao watoto wenye ameenda nao.
Huo ndio ujumbe wako.
Hiyo ndio ujumbe wangu, Gidi.
Haya, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Sawa bwana Gidi.
Haya, uwe na siku njema, lakini weka redio, wanajambo na kupatia ushauri baada ya habari za saa.